Waziri wa Afya Aden Duale ameamuru baraza la udhibiti wa maafisa wa kliniki kukagua upya kliniki zote na kuhakikisha kuwa linaangazia utendakazi wa kila kliniki nchini mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa huduma kwa huduma zinazotolewa kwa Wakenya hazizoroti. Akizungumza kwenye baraza hilo katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Duale pia ametaka baraza hilo kufanya kazi kwa karibu na halmashauri ya kuangazia utendakazi wa hospitali na madaktari KMPDU kuepuka visa ambavyo wamiliki wa kliniki wanapigwa marufuku na leseni zao kutafutwa. Aidha, ametoa onyo kali kwa usimamizi wa baraza hilo dhidi ya kwa kuhusika na ufisadi, akisisitiza kuwa kila atakayepatikana ataadhibiwa.
And how your mandate under Cap 260 of the laws of Kenya, all these facilities to be respected again. It is the good thing for you. You must respect all the facilities and do a constant check. The CEO, you must go and sit with the CEO of the other council. And you must find a way of working. There's no way his inspection team can deny a facility and you give the license. No way. We will not accept it. Because he will also bring his report, inspection report to us. So if we see your two regulatory bodies' reports are contradicting, you are a regulatory body, am I right? Under the Ministry of Health.
Yes, sir.
So you have to choose between being a union, being an activist, being something else.